Shalom mtu wa Mungu, shalom sana kanisa la Mungu Tanzania popote ulipo na mataifa mengineyo. Ni mtumishi wa Mungu, nabii wa ishara kwa jina ambalo ni la kazi niliyoitiwa kuwa kama ishara katika utendaji wangu kwenye shughuli zote ambazo nimetumwa kuzifanya. Basi nina furaha sana kwa sababu najua unanifuatilia kila wakati na nimekuwa bize sana kuombea watu, lakini si kuombea tu, kwa ajili ya kuwafunulia siri za mambo mbalimbali yaliyowakwamisha kwenye maisha. Ninashukuru sana kwa simu nyingi ambazo mnapiga na kunipa ripoti ya matukio mengi ninayotabiri ambapo mnayaona yakitokea, na utukufu wote unakuwa kwa Mungu ambaye ndiye anayethibitisha yale ninayoyasema. Maana laiti kama si Mungu anayafanya hayo, basi utukufu huo ungeenda kwa mwingine. Kwa wale wanaosema labda mimi natumiwa na shetani, labda ni mchawi, basi maana yake Mungu wako hana nguvu. Basi Mungu wangu mimi ana nguvu sana, na ni aibu sana kama utaona natumiwa na uchawi alafu una nguvu kuliko wa Mungu wako. Wewe Mkristo utakuwa unatia aibu, yaani unatia aibu mpaka mbele za Mungu. Kama mtumishi wa Mungu anatumiwa na Yesu Kristo, anapewa uwezo wa hekima na kufunua mambo mengi sana, na yanatokea na watu wanasaidika, alafu utamuona yeye ni kama mchawi. Ingawa wengine nimekuwa nikiwaambia neno hilo silikatai hata sasa. Ukiniona ukiniita mchawi siogopi, kwa sababu alianza kuitwa Daniel, aliitwa mkuu wa wachawi na waganga. Kwa mimi ukiniita mkuu wa wachawi na waganga ama mchawi, umenisifia tu, kwa kuwa unaniita hivyo huku nikiwa nina Kristo Yesu na nina Roho Mtakatifu ndani yangu, tena nimeokoka. Yaani ndio inakuwa raha kwamba unathibitisha jinsi ulivyo uajenti wako na shetani, unashirikiana na wale waliomuita Yesu kuwa anatumiwa na pepo Beelzebuli. Kwa hiyo mwage makini sana kabla hujamuita mtu ni mchawi. Mara nyingi muwe mnatafakari kwamba kama ni mchawi, kazi kubwa anazozifanya, kwa hiyo utukufu uende kwa shetani, afu Mungu wako atakuwa anatukuzwa na kipi? Msio wajinga kiasi hicho. Kama we ni Mkristo, jifunze kuyaona mambo mazuri ni ya Mungu, mambo mabaya ndiyo ya shetani. Kama mtu anafanya kitu na kinathibitisha ukuu wa Mungu, kinaonyesha uwezo mkubwa ambao Mungu anao, usipende kutukuza hicho kitu kwa shetani, unajitia aibu. Tunapokuwa tunakemea mambo mabaya, tunakemea yale ambayo tunaona kabisa hayana faida yoyote kwa nani? Kwa Mungu, hayamletei Mungu sifa. Lakini mtu anaposema jambo kwa taifa na linatokea, mtu anaposema mambo kwenye jamii ya ulimwengu na yanatokea, alafu ukisema ni shetani, tafsiri yake Mungu wako ni mdogo sana wewe. Hana hata uwezo wa kuyaona mambo kama, ila shetani ndio ana mambo makubwa. Huu ni upumbavu wa kiwango cha PhD. Mungu akubariki sana. Hapa nimekuja kwa ajili ya kuzungumzia kitu hicho ulichokiona kwenye posti, lakini kwa nawaweka sawa wale ambao wakituona watu kama sisi wanatuogopa, wanatuona ni wachawi. Endelea tu kutuita wachawi. Hata Daniel aliitwa hivyo. Ni viwango vinavyopanda, lazima unipe majina tofauti tofauti. Ita jina lolote lile. Yesu aliambiwa unakaa na watoza ushuru na wenye dhambi. Yaani unapodhani kwamba labda unaponiita jina fulani unajifurahisha, labda unanichafua unadhani, kumbe mimi ninapoona naona huyu ananipandisha kiwango, kwa sababu ukipata watu wa kukushambulia wakati mwingine huwa inaonyesha kiwango chako ni kikubwa. Mara nyingi usipopata hata kushambulia ni kiwango kidogo. Kwa hiyo nafurahi sana wale ambao mnapenda kuniita mchawi, na si wengi, ni wachache sana. Kwa hiyo niite tu majina yote unaweza kuniita, lakini nitaendelea kufanya hii kazi na sitaacha. Piga maombi yote yanayopigwa kwa hiyo shetani wako anayekuambia mimi ni mchawi, huyo shetani wako huyo hata kujibu, kwa sababu Mungu aliyenituma ataendelea kuifanya kazi yake. Zaidi ya yote tujifunze kuwaombea watu tunapogundua kwamba hawako sawa, badala ya kuwapa majina tofauti. Mungu akubariki sana wewe uliye rohoni unayejua Mambo yapasayo kufanywa na yasiyofaa, Mungu atakutukuza sana. Hapa ninazungumzia suala la hukumu ya dhambi. Watu wengi wamekopi hukumu ya dhambi ni moto tu wa jehanamu. Sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Hukumu ya dhambi zimegawanyika katika mambo mengi sana. Kwanza, kumbuka andiko linalosema mshahara wa dhambi ni mauti. Ile mauti ile ni hukumu ya dhambi. Kuna hukumu tatu za dhambi. Hukumu tatu za dhambi, sio jehanamu peke yake. Jehanamu ni hukumu ya mwisho kabisa, ikiwa mtu mpaka anakufa hajamkubali Yesu. Nadhani sasa utakuwa unafunguka, eh? Yaani hajaokoka mpaka anakufa, huyo ndio atakumbana na hukumu ya moto. Lakini hukumu ya dhambi kwa wote, hata ambao wameokoka, wanapofanya makosa, hukumu za dhambi zimegawanyika katika mafungu tofauti tofauti. Kuna za hapa hapa duniani, hiyo moja ndiyo baada ya kifo. Hukumu ya kwanza kabisa kubwa kuliko zote ni hukumu ya jehanamu, na ndogo kuliko zote ni laana ya maisha, na ya kati ni kifo. Halo, sijui kama unanipata. Yaani hukumu za dhambi ziko tatu. Hukumu ya dhambi inakuwa matatizo ya maisha ambayo yanatokana na dhambi uliyofanya. Hiyo inaitwa ni adhabu ya dhambi zako, ili utubu, unasafishwa kwa mateso unayopitia. Sio kila anayeteseka ni hukumu ya dhambi. Ayubu aliteseka, lakini sio dhambi. Lakini mateso yanatumika kuwa ni adhabu. Mungu anaifanya kuwa adhabu, kuwarudi watu ili wakae sawa. Na ni furaha sana ukirudiwa na Mungu kabla ya kifo, ni furaha sana. Yaani Mungu akikuadhibu kwa kosa lako kabla ya kifo, ujue anakupenda. Hello. Na adhabu nyingine ni kifo. Mwingine Mungu anaweza akamulika akaona huyu ili ni asiende jehanamu, nikimwacha huyu mwisho wake ataishia jehanamu. Anatoa adhabu ya kifo. Unakumbuka Musa alipata adhabu ya kufa. Mnafahamu hiyo kwamba baada ya kukosea Mungu alimwambia utaingia kule, itabidi ufe, utafia hapa. Ile ilikuwa ni adhabu kwa ajili ya makosa yake Musa, ingawa yuko mbinguni na ni shujaa wa Mungu, kwa sababu mfahamu kwamba sio kila kosa unaloliona lazima mtu aende jehanamu. Mungu ameweka madaraja ya adhabu. Kuna adhabu za laana, mateso ya dunia hii, adhabu ya kifo, lakini mtu anasalimika, anateswa, alafu anarudi kwenye mstari, ama mtu anakufa kwa ajili ya makosa yake au dhambi zake, alafu anaingia peponi. Ukibisha, kumbuka Musa kilitokea nini? Yaani usio mtu ambaye uelewi haya mambo. Haya mambo yako wazi kabisa. Angalia waliopita nyuma walipitia mambo gani. Kwa mfano kuna Anania na Safira walikufa kwa ajili ya kuficha ile sehemu ya sadaka. Na unaweza ukasema wamekufa kwa ajili ya dhambi. Ni kweli kabisa, dhambi imewaua. Lakini kuhusu kwamba wako mbinguni ama hawako mbinguni, nataka nikwambie mwachie Mungu wale, kwa sababu walimwamini Yesu wakafanya kosa la kutoa sadaka yao kama ilivyotakiwa, wakafanya kosa, ilibidi wapate adhabu ya kifo. Maana yake kama waliadhibiwa kufa, sio lazima wakaadhibiwe tena na adhabu ya jehanamu. Sijui naona leo kama nawafungua watu hapa, naona kama kuna watu mnafunguka. Kwa hiyo kama ulikuwa unadhani adhabu ya Mungu ni moja tu, sahau. Unapowanyoshea watu kidole waliokosea, uwe unawaonya, lakini usio unawapangia adhabu, kwa sababu hata wapangie hawatahukumiwa hiyo adhabu. Yaani wewe utakwenda jehanamu, wewe pepo kabisa, unajisumbua tu. Wala iko hivyo. Mungu ana adhabu zake tatu, na wala hajamweka mtu yote kuwa ni hakimu kwenye hii dunia. Kwa hiyo sisi wote tunachokifanya ni kuwaonya watu wanaokosea, basi, sio kuwaadhibu, sio kuwahukumu. Tunapomwambia yule mtu amekosea, huu ni upepo, ni pepo kabisa, hii ni Mambo ya kishetani haya. Hatuna maana tunamhukumu anaenda jehanamu. No, tunamhukumu kwamba anachofanya ni kosa, ila kuhusu kwenda jehanamu ama kutokwenda sio kazi yetu, ni kazi ya Mungu. Ubarikiwe sana. Ogopa dhambi kwa sababu itakutesa. Ogopa dhambi kwa sababu inaweza kukuua kabisa. Ogopa dhambi kwa sababu ukifa na dhambi hiyo na hujatubia ni jehanamu. Mungu akupe neema uendelee kukaa salama kwa jina lake takatifu. Nimekwenda kukusaidia. Ikiwa unataka kujua mwelekeo wa maisha yako ili umfanyie Mungu mambo mema, nipigie simu kwa ajili ya kupata huduma. Huduma hii ambayo inatolewa unapokuwa pale kanisani pale Mbezi, ni unapohudhuria ibada unaipata tu, lakini unaponisimamisha niache shughuli nyingine kwa ajili ya hiyo huduma, utakapopiga nitakuelekeza cha kufanya. Ni 0715645150. Kwa heri.